Habari zenu mabibi na mabwana, hali ya hewa leo sio nzuri sana na tupo Louisville, Kentucky. Tumeweza kukutana na washikaji zetu ambao kila siku tunawatafuta kwenye engo za Manye Media na tumeweza kukutana nao. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao mimi na mrespect sana, tunaheshimiana naye sana na anaweza akajitambulisha kwa majina kabla ya mimi sijamtambulisha, na atasema ni kitu gani ambacho anafanya kwenye ulimwengu huu wa dunia. E bana, mambo vipi bro?
Ah, salama bro, kwema?
Habari za siku?
Ah, nimefurahi kukuona, salama kabisa.
Zaidi yangu mimi.
Ah, yani mimi nimefurahi sana na furaha sana kukutana na mtu kama kwa sababu ulikuwa mtu mmojawapo ambaye nilitamani niwe naye karibu na tufanye kazi.
Ndio.
Ya, nilifurahi sana.
Asante. Jitambulishe kwa watazamaji wetu wa Manye Media, nani kwa majina yako, majina yako ya nyumbani na majina yako ambayo yanakusababisha leo tuko hapa kwenye Manye Media.
Ya, wasionijua naitwa Biaombe Mtanielwa.
Ndio.
Kwa jina la kutafutia ugali alimaarufu, kuna wengi wanasema Ekelembe, lakini jina la kazi naitwa Lamek. Lakini movie ya Ekelembe ndio ilionitoa, wengi wakaanza kuniita Ekelembe.
Ekelembe.
Yeah.
Kwa hiyo Ekelembe ni jina la movie, sio jina lako wewe Lamek.
Hapana.
Jamani, jina lake sio Ekelembe. Simesikia? Anaitwa Lamek ndio jina lake. Lakini sio mbaya ukimuita jina la movie kwa sababu linampa heshima pia. Aha, vipi? Tuko hapa Louisville, Kentucky. Kwa nini uko hapa kwa muda huu?
Ah, niko hapa Mwafrika mwenzangu alituacha, na desturi ya kila Mwafrika lazima uje kumsindikiza mwenzako kwa sababu ndo njia ya kila mmoja wetu.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Na huyu aliyetuacha unamfahamu ama ni kwa sababu ni Mwafrika mwenzetu kama alivyosema?
Namfahamu kifamilia, ni kama shangazi yangu, na upande wa rafiki yangu ameoa mtoto wake, yani ni tena mamangu mkwe kiupande mwingine ya.
Ndio. Ah, okay. Kwanza pole sana.
Ya, tumeshapoa.
Lamek, pole sana tena. Na nimekuona umeambatana na ndugu. Ni rafiki yako ama ni partner katika kazi zako unazozifanya?
Huyu ni rafiki yangu, lakini kwenye movie ya Ekelembe kuna sehemu ambapo nilimshirikisha kama ndugu na akafanya vizuri sana.
Ndio. Na akafanya vizuri.
Yeah.
Ni vibaya tumsalimie kwa ruksa yako, lakini
Hakuna ubaya.
kuna ubaya. Mpe mic tumsalimie. Bro, habari yako?
Ah, fresh bro.
Unaitwa nani?
Ah, mimi kwa majina naitwa Majaliwa almaarufu Majay au Mwana Mboka.
Majaliwa Majei au Mwanamboka.
Yes.
Mwanamboka, wewe ni mtu wa state gani? Maana hapa tuko Kentucky na Louisville.
Ya, mimi ni mtu wa Kentucky pia, lakini si kwa muda mwingi zaidi ya sana hapa.
Ndio.
Nilikuwa naishi Georgia.
Georgia.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi umemove.
Yeah, nimehamia hapa.
Unaishi hapa Louisville.
Yeah, naishi hapa Louisville.
Na wewe pia ni mhanga wa haya mambo, si ndio?
Ah, tunajaribu tu kiasi kwamba hivyo, lakini si sana ya.
Ah, okay, sawa. Sawa. Sawa, mimi nafurahi kukufahamu Mr. Majaliwa na karibu sana Kentucky. Hii ni Manye Media. Ukiwa na lolote, ukiwa na chochote, be free kutupigia simu. Tunaweza tukazungumza mawili matatu na maisha yakaendelea. Kwanza poleni sana kwa msiba, kwa sababu yoyote anayoishi Louisville na ni Mswahili ama ni Mkongo ama ni Mnyarwanda ama ni Mtanzania ama ni Mrundi na yuko Louisville, ina maana msiba pia umemuhusu.
Aya, asante.
Kwa hiyo tunatoa pole sana kwa watu wa Louisville bila kuchagua kabila, kwa sababu sisi hatujifungamani na makabila.
Ndio.
Sisi tuko kwa watu wote na ndio maana tunafanya kazi na watu wote. Lakini likitokea kwa Wakongo tupo, tukitokea kwa Warundi tupo, likitokea kwa Wanyarwanda tupo. Lakini hivyo kwa sababu wote ni watu weusi na wote tumetoka Afrika na wote tuko hapa Marekani, tunaendelea kutafuta chochote kinachoendelea. Labda niseme kwenye sanaa wewe umefanya nini?
Ah, kwenye sanaa poa. Yeah. Kwenye sanaa nimecheza sehemu moja hivi fulani ambayo nilikuwepo na rafiki yangu, badala yake mke wangu ndo akaja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Badala ya hapo kulipitikana mambo fulani fulani pale.
Mambo fulani fulani pale.
Yeah.
Ah, okay.
So nendeni YouTube mtapaona ile sehemu na mtafurahi sana kama jinsi
Wakienda YouTube wanatafuta kwa majina gani ya hiyo account ya Mr.
naamini wataenda kwa Mr. Ekelembe wataipata pale.
Na account yako inaitwa hivyo hivyo Ekelembe?
Biamsi Online TV.
Biamsolen.
Son Online TV.
Biamsi Online TV.
Ah, Biamson Online TV. Asante.
Asante sana.
Na umesema huyu ndio partner yako, sio?
Ya, huyu ni ndugu yangu kama rafiki yangu kama brother yangu tena. Ya.
Na kwenye movie ya Ekelembe umetaka kuzungumzia nini kwenye jamii yetu?
Ya, kwenye movie ya Ekelembe huwa wanasema kwamba sisi wana sanaa, sanaa ni kitu ambacho kinachopitika kwenye maisha yetu, kitakachokuja na kilipitika zamani, tunakwenda kukionesha ili kiweze kuleta mafunzo kwa mtu yeyote yule. Kwenye Ekelembe tulizungumzia maisha halisi ya kijana anayeishi Marekani, huwa akijiambatanisha kwenye vitu vya vya ulevi, madhara yake huwa vinaleta vitu vigumu sana, kupoteza maisha ama kuishia jela. Ndio kitu ambacho nilipenda kuonesha vijana wenzangu kwenye movie ya Ekelembe. Yeah.
Na sasa hivi una project yote ambayo unaiandaa baada ya Ekelembe ama baada ya Ekelembe kuna nyingine ambayo ishatoka?
Ya, hivi kuna project ambayo tayari imeshakuwa YouTube, nimeshakuwa kwenye episode ya 4, inaitwa Fimbo ya Jirani. Niliwashirikisha wasanii wakubwa kutoka Tanzania. Ukiangalia tu YouTube, ingie uandike Fimbo ya Jirani, utaiona nimeshirikisha mzee Msisi wa Sisili, Haji Adam, Asha Boko. Vizuri tu, siwezi kumaliza mchezo wote hapa ama waanze kucheza ngoma yani kabla mchezo wenyewe haujaanza. Ingia YouTube, tafuta mwenyewe ujipakulie. Yeah.
Na baada ya hiyo Fimbo ya Jirani kuna movie nyingine inakuja?
Bado sijua kwenye project nyingine, lakini japokuwa sijua kwenye project, kumbuka kwamba sanaa ndo chakula changu, siwezi kuishi bila kula. Labda project zipo tu zitakuja na nyingi. Cha muhimu tu nahitaji support yenu ndugu zangu ya.
Na mashabiki zako kwenye movie yako ya Ekelembe iliyokufanya mpaka leo mimi nakufahamu kwa jina la Ekelembe licha ya Lameck, ni waliipokeaje na wanasemaje? Wanataka uendelee na ile ile Ekelembe ama wanataka vitu zaidi ya Ekelembe?
Ya, Ekelembe ni project ambayo yani niliyopokelewa kwa uzuri sana. Muda mwingine yani jina lenyewe kwa sababu lina ubaya ndani yake, mpaka mwenyewe anaanza kujikimbia. Unaweza kuta sehemu yani haujawahi kupapita, unajikuta mama ndo Ekelembe ndo yani tena ndani yangu nakuja kujiangalia jina yangu inaanza kupotea, lakini jina ya Ekelembe ndo inaanza kuja. Nashukuru sana kwa sababu ndo kazi na ndo chakula changu, ni kitu cha heri kwangu.
Ekelembe ni lugha gani?
Ekelembe ni lugha ya mama, yani ni mfano wa upanga ambao hauna kile kitina kile cha kushikilia. Yani upanga kabisa ambao yani ni chuma kwa chuma.
Lugha iliyotumika kuita hilo jina.
Yeah, Ekelembe nilianza wakati naandika story, nilianza kutafuta title, nitie title gani? Title nilikosa, nikaanza jina ya kwanza kwa sababu movie nilicheza kwa lugha ya mama, nilianza kuita Ekondo. Nikauliza watu wakasema Ekondo sio vizuri. Nikauliza watu nikasema Eswaswa. Eswaswa yani sio vizuri. Nilipotamka Ekelembe, baadhi ya watu wengi zaidi ya watano walifurahiwa sana kusema kwamba kama ni Ekelembe dondosha hilo jina na jinsi story ilivyo. Ekelembe ni nzuri zaidi sana. Yeah.
Naomba unisikilize vizuri. Ekelembe umeitoa hilo jina kwa lugha zipi za Kibantu hapa duniani?
Kibembe.
Hiyo ndio ilikuwa jibu.
Ndio. Yeah, Ekelembe ni lugha ya Kibembe, lugha yangu kwa sababu mimi ni Mbembe. Yeah,
Kwa Kiswahili sasa inamaanisha nini tafsiri yake?
kwa Kiswahili ni jina fulani ambalo yani si nzuri sana kwa kijana mwenzangu kuliitwa, ndio maana niliamua kulitia hivyo ili liweze kuleta yani ukiitwa Ekelembe, hata mwenyewe nikikuita Ekelembe, Mubembe akikuita Ekelembe, mtu ambaye aliyoko karibu yako atasema huyu jamaa kwake sio kitu kizuri, labda kuna vitu fulani ambavyo si vizuri kwake. Yani jina mbaya tu kwa mtu kuitwa. Yeah.
Lakini kwa upande mwingine ni upanga butu.
Yeah, ni upanga butu.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante Mr. Ekelembe kama wanavyokuita, na imekuwa ni gumzo kwako, na unasema kwamba sio kwamba unalichukia jina hilo, bali unalielewa kwa sababu ndo ulichotuletea sisi watazamaji wako na mashabiki wako, na tunasema kwamba congratulations sana na usikate tamaa, kwa sababu wanasema mwanzo ni mgumu, si ndio? Ya, mwanzo ni mgumu na tunaendelea. Sasa katika ndoto zako za sanaa yako, lengo lako hasa nini?
Lengo langu la kwanza ni kutoa ujumbe kwenye watu ambao wako kwenye hali mbaya, kuwapeleka kwenye sehemu sahihi. Ndio safari yangu. Yani sina safari ya mafanikio labda nipate kwenye mafanikio kwenye sanaa yangu, bali napenda tu kuelimisha jamii yangu itoke kwenye vitu vibaya ielekee kwenye njia sahihi basi. Yeah.
Na ikitokea umepata mafanikio kupitia hiyo,
Kazi huwa kuna msemo ambao Waswahili wanasema kwamba kila mbuzi hula sawa sana urefu wa kamba yake. Kama kamba itaruhusu mimi nile, nitakula humo humo, hakuna tatizo. Yeah. Yeah.
basi tunasema asante. Labda kaka una la kumalizia?
Mimi sina la kumalizia mbali niseme asante sana kwa ushirikiano wenu.
Ndio.
Ndio.
Na sisi tunaendelea kusema asante pia na nyinyi kwa ushirikiano, lakini tunahitaji kazi, endeleeni kufanya kazi, kwa sababu hapa kuna kitu kinaitwa kuna kwanza nitashukuru, nitakupresent kwa mtu mmoja au kwa kampuni moja inaitwa Enac.
Hiyo nalo.
Enac ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya sanaa kwa hapa Marekani. Ni kampuni mpya kabisa, na hii naitangaza leo na kwa sababu nimeona nyinyi wahusika na hivyo vitu. Enac inajihusisha na masuala ya sanaa, sanaa ya design zote, lakini wao Kama ulishawahi kufika, nachukulia mfano, kama ulishawahi kufika Tanzania ukasikia kuna watu wanaitwa BASATA, ndo ENAC kwa Marekani, na imewalenga watu weusi na hasa wa immigrant wanaoishi hapa Marekani. Kwa hiyo ENAC ina vitu vingi sana vikubwa ambavyo inaandaa, na soon as possible itawatambulisheni na itawaiteni kwa ajili ya kufanya nao meeting ama kwa ajili ya kuzungumza nao chochote. Kama utakuwa na nafasi usiku wa leo wa saa 2 watakuwa na meeting online ya Zoom. Kama utajisikia, kwa sababu nishapata namba yako na kutumia link, ukajoin ukasikiliza wale watu wanazungumza nini, na wewe kesho kutwa unaweza kusema kuna watu wanaitwa ENAC, kwa sababu wale wameshajisajili tayari Marekani na plani zao ni kubwa, na wanataka sanaa isichukuliwe kama machenga machenga, yani iwe official na usifanye nje yao, ili wakupromote, wafanye kazi zako na mkubaliane kwa mikataba mizuri na ili mtengeneze fedha. Ndio plani ya wao ENAC. Na waanzilishi ni watu kutoka Kentucky, watu kutoka Atlanta Georgia, na watu kutoka Arizona, na watu kutoka Texas nafikiri, na watu kutoka Chicago ndo wamejihusisha kwa ajili ya kutengeneza hiyo ENAC. Kwa hiyo na nyinyi pia kama wasanii, kama waigizaji, ni fursa yenu nyinyi kuwa pamoja na hiyo ENAC na kuweza kuwauliza maswali mengi au kujua kwa undani zaidi ni kitu gani ambacho wanataka kwenda kufanya. Ni hayo tu ambayo nimewadokezea kama mwandishi wa habari, na maisha yanaendelea. Nashukuru sana kwa sapoti zenu na kazi zenu tutaziheshimu na tutazipenda kuona na tutaendelea kuona, kwa sababu bila kuona hatuwezi kuwa support.
Okay, niseme kwamba na mimi nimeshukuru sana kwa mchango wako mkubwa kwa kuweza kuniona, kutambua kilichomo ndani mwangu na kuweza kuniita. Ya kizuri tu watu waendelee kufollow Minya TV ya Manye Media ya kwa habari zaidi za sisi wasanii. Asanteni sana.
Asante, sina la ziada, nawatakia maisha marefu kama ulivyokuwa mrefu wewe. Ai.